Muda nakuwa sawa, kama siku ya jana nimezimia mara 4. Mwili wangu ukawa tofauti kabisa, yani mara upate nguvu, mara usipate nguvu. Kwa hiyo kuna muda akili inakuwa kama kumbukumbu zinapotea, kumbukumbu zinarudi.
Kwa sababu mpaka sasa hatujui hatima mdogo wetu. Mpaka kufikia jana hali yake ilikuwa sio nzuri, kwa sababu saizi utaongea naye ni mtu. Dakika 10 amebadilika, anapoteza fahamu, anauma meno.
Abdallah Saidi mwenye miaka 30 mkazi wa Magugu Babati mkoani Manyara amedai kushambuliwa na watu watatu akiwemo mwenyekiti wa kitongoji cha Warangi B Bryson Mushi. Kwa mujibu wa maelezo ya Omari, anasema tukio hilo limetokea tarehe 3 mwezi wa 4 ya mwaka 2025 katika mtaa wa Ngarenaro ambapo alijeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo kichwani alipopata majeraha makubwa. HTM News tumefika hapa Magugu kujua undani wa taarifa hii kuhusiana na tukio hili, na tumekutana na kijana Omari Saidi aliyefanyiwa tukio hili, lakini pia tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Magugu ambaye amedai mwenyekiti huyo wa kitongoji kutofanya tukio hilo, akisema kwamba kijana Omari Saidi ndiye mwenye makosa. Fatana nami katika taarifa hii.
Naitwa Abdalla Omari Saidi aka Cheleman. Ilikuwa siku ya Jumapili, ilikuwa siku ya Idi Pili. Mimi nilikuwa nimesimama zangu pale, kuna sehemu nilikuwa naelekea jirani kwake pale. Nikamuona mwenyekiti akapita pale, kwa sababu ni mwenyekiti ambaye tunamtaniaga na mimi pia nimejenga, ni mkazi wa kule. Nikamsalimia tu mwenyekiti, shikamoo, naomba hela. Mwenyekiti hapo hapo akanambia sina hela, ni mmekaa tu mnavutavuta bangi hapa, hamna kazi za kufanya. Nikamwambia sio kama hatuna kazi za kufanya, mimi na duka langu kule mitaa ya kwa Hussein Baili, mitaa kwa Hussein Baili pale, na nimemwacha kijana kule, mimi nasubiri hela ziingie tu. Mzee una open lakini hauna hela ya soda. Baada hapo mzee akageuka, akaanza kuendelea kunitukana. Sasa hapo akaanza kunisema maneno makali yale mimi siwezi kuyatamka. Akanisema sana maneno makali. Nikaingia pale pale ndani kwa yule mama pale. Kaambia masaa, huyu mzee mbona leo ananipanikisha hivi, asee mbona kama ananiletea ugomvi, au nikae humu humu ndani nini? Akanambia haina haja bana, wewe toka nje ongea naye. Nikatoka pale nje. Pale pale tu nilivyomsogelea akanipiga ngumi ya uso. Nikamwambia mzee ni vipi? Nageuka pembeni, kijana yake akanijaza tena ngumi ya uso. Nikaona mimi niondoke kukimbia ule ugomvi. Nikaondoka zangu nakata ile kona, nikapigwa mtama. Nikawa nimeanguka. Yule chali mwingine akaenda beba kuni. Mwenyekiti anasema piga mpaka afe huyo.
Wenyewe walikuwa wangapi?
Walikuwa watatu.
Mhm.
Na mwenyekiti jumla ni watatu. Yaani mara ya kwanza kitu kilichoanza ni mwenyekiti alianzisha ugomvi. Mwenyekiti ndo alianza kunipiga ngumi ya hapo usoni. Nikamwambia mwenyekiti ni vipi? Nyoka yake naye akanipiga tena ngumi ya uso. Sijajua ni nyoka yake ni mjomba yake, mimi sijajua. Naye akanipiga ngumi ya uso. Nikaona kwa sababu na jirani yangu hapa kuna ndugu yangu hapa hivi ambaye ni dada yangu, acha nimuite. Ile nakimbia tu hivi nikapigwa pale pale tena mtama. Na chali ambaye ni mwingine. Huyu mwingine akaenda beba kuni. Ilikuwa ni ligogo sijui lile lifimbo. Ndio akaanza kunipigia nalo pale. Sasa hiyo nimeshapata sauti kule kwa Zawia kule. Zawia anapigwa huku. Ndo akatoka sasa kule, ameshanikuta nimeshapigwa pale chini. Ngeu ya kichwani tayari ishaingia huku, goti lenyewe haliwezi kutembea tena, miguu huku na huku nilikuwa nazuia zile nani lile lifimbo lisinipige usoni tu. Lakini huku pakawa tayari pamsha guswa guswa, zile damu zilivyotoka pale pale nikawa nimekata zangu moto.
Tuonyeshe wapi alikushambulia.
Alinishambulia hapa. Chagua hata ni 10 hizi sijui.
Acha. Na hapo alikupiga na hiyo rungu ambayo.
Nilipigwa na rungu ili kama likuni hivi, sijui lile nilimpini la jembe.
Ilikuwa ni muda gani?
Mida saa 5 asubuhi.
Usiku.
Baada hapo mimi nikachukuliwa nikapelekwa zangu hospitali. Yule chali mwingine akaendelea kuleta vurugu kule na yule brother.
Ulikuwa kwenye hali gani? Ulikuwa unajitambua wakati unapelekwa hospitali?
Wakati napelekwa hospitali nilikuwa sijitambui. Nilishakata moto pale pale damu zilivyokuwa zimetoka.
Kwa hiyo ulijikuta tuko hospitali.
Nijikuta niko zangu hospitali.
Hospitali gani?
Hospitali ya Magugu hapo. Naga ugomvi naye wowote ule. Ni mara nyingi tumeshazoea kutaniana. Na hata nilivyofungua duka pale kwa Hussein Baili pale duka langu lilivyokuwa pale, alikuwa anapita pita pale sana. Kwa ni mtu ambaye nimemzoea.
Kwa ni mtu ambaye mnafahamiana.
Ni mtu ambaye tunafahamiana kabisa. Nashangaza na tukio, si ndio maana nikaona nikimbie, nisije nikapiga familia hii. Yaani mtu umezoeana naye mpaka unamwona kama ni familia yako. Naiomba serikali iangalie hao waliokuwa na vyeo wasitumie vyeo vyao kuwatesa watu, wasitumie vyeo vyao kuwatesa watu. Mtu anapofanya jambo na wewe kama utani, chukulia ni utani. Na yule pale mimi namfanyia utani kwa sababu ni mzee yule, tayari umri umeshaenda pale. Kwa hiyo lazima mimi na yeye tutaniane tu. Ukishakuwa mzee huwezi kukataa nani kutaniwa hata siku moja. Ndio ushazeeka hivyo mjomba, umri ndio umechora hivyo. Nimeshtaki hapo. Na baada ya siku zote au sijaona raia yoyote aliyokamatwa wale walioshikwa. Kwa hofu, kwa sababu naogopa wale walionifanyia majanga nisije nikatoka tena nikakutana na majanga mengine zaidi ya haya yaliyonikuta.
Kwa majina mimi naitwa Zawia Omari, na dada yake na Abdalla Omari, kijana aliyeshambuliwa. Siku ya tukio mimi nilikuwa kazini kwangu mtaa wa Ngarenaro dukani. Kijana alipita akaniita, tukasalimiana kwa mbali, mdogo wangu akawa ameingia mtaa wa Mzambarauni. Dakika kama 10 baadaye nikasikia kelele, naitwa jina, Dazawia, Dazawia. Nikawa nimetoka. Wakati natoka tayari alikuwa ameshatangulia ndugu yangu mwingine wa kiume, akawa amekimbia kwenye tukio. Wakati mimi nafika nakuta mdogo wangu anaenda chini, amepigwa ngeu ya kichwani, anavuja damu. Kwa mimi kufika pale nilichokifanya, niliwahi kwenda kumkamata mdogo wangu. Wakati huo tayari akawa anapoteza fahamu mikononi mwangu. Nikajaribu kutulia kwanza ili nijue ni nini, kwa sababu nimefika kwa haraka. Mbele yangu nikamwona mwenyekiti wa kitongoji cha Warangi A au Ngarenaro, Mzee Bryson Moshi, na kijana mwingine anaitwa Mrisho akiwa ameshika rungu, na kijana mwingine anaitwa Babu ambaye ni mjukuu Mzee Bryson. Nikazuba kwanza kujua kuna nini. Kakaangu mkubwa akawa anamuhoji mwenyekiti, mwenyekiti, kwa nini unaruhusu haya yatokee kwenye eneo lako? Wewe ni mwenyekiti, na kwa nini unawezaje kumshambulia mtu hadharani saa 5 asubuhi? Unawezaje kumshambulia mtu? Lakini nilichokisikia mimi kwenye masikio yangu, mwenyekiti anajibu kwamba mtanifanya nini, nendeni popote. Tena anawaamuru vijana, mpigeni, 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 muweni. Kwa kile kitu si kikatushangaza. Wakati huo mgonjwa alikuwa hali mbaya, anaendelea kupoteza fahamu. Mimi nilichomuomba, nilimuomba kakaangu, nikamwambia naomba tumpakie mgonjwa kwenye nini, kwenye pikipiki tumwaishe hospitali. Tukambeba tukampakia kwenye pikipiki, tukaondoka eneo lile. Tukafikisha mgonjwa hospitali, tukaenda kituo cha polisi kwenda kuchukua P3. Hali ya mgonjwa ilikuwa sio nzuri. Kitu ambacho mimi kimenisikitisha sana, yote kwa yote, Mzee Bryson ni mwenyekiti wa kitongoji. Yeye ndo mlinzi wa amani kwenye eneo husika. Anapataje ujasiri wa kushiriki ama kuanzisha ugomvi na kijana mdogo? Yule mzee ni mtu mzima, kijana wa miaka 30. Natumai hata kama angekuwa amemkosea, angeweza kupiga simu kituo cha polisi, akaomba msaada, akasaidiwa kama kiongozi. Kwa hiyo mimi nimechukulia hicho kitendo binafsi ni kitendo kibaya na ni kitendo kiovu. Mwenyekiti ni kiongozi mwenye dhamana ya wananchi, amebeba wananchi mtaa mzima. Nina shaka sana na uongozi wake, kama anaweza kushiriki kwenye jambo kama hili mchana kweupe, je usiku anaweza kufanya nini? Kwa hiyo naamini Ngarenaro hatuko salama, kwa sababu tuna mwenyekiti ambaye anaweza kushiriki kuumiza watu, anaweza kushiriki matendo maovu. Mimi naomba serikali imchunguze na ifuatilie na ifikie mahali haki itendeke.
Kwa mtindo huu inawezekana kuna mabaya mengi nyuma ya pazia yasiyoonekana usiku na watu pengine wanaogopa kuyasemea. Na mimi nimesema haya na naomba serikali inilinde, ninaomba usalama wangu kwa sababu biashara zangu na shughuli zangu zote nafanyia kwenye maeneo yake. Mimi ninachoomba kwanza kabisa serikali ifuatilie, wanaohusika na hayo mambo wafuatilie, haki itendeke. Kwa sababu mpaka sasa hatujui hatima mdogo wetu. Mpaka kufikia jana hali yake ilikuwa sio nzuri, kwa sababu saizi utaongea naye ni mtu dakika 10 amebadilika, anapoteza fahamu, anauma meno. Na maelezo ya daktari jana wameshauri kwamba tumpeleke mkoani akafanyia CT scan kwa ajili ya kuangalia kichwani kuna shida gani, kwa sababu dakika 2 mzima, dakika 2 anabadilika. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali tusaidie.
Mimi kwa majina naitwa Loa Amos, ni mwenyekiti wa kijiji cha Magugu. Kwa kweli niseme ukweli, mimi japo sikuwepo kwenye hilo eneo, baada ya kusikia sikia mwenyekiti anatuhumiwa, nilimuita ofisini kwangu akiwa na katibu wake. Alinieleza kwamba yule kijana alimkuta anavuta bangi hadharani, na kwa kuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Majengo cha Warangi B ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama kijiji cha Magugu, alichukizwa na hilo jambo, akamwambia si ukavute hata kule korongoni, unavutaje hadharani? Yule kijana akamwambia ukitaka niondoke hapa nipe hela kidogo. Yule mzee ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama akasema mimi sina hela ya kukupa. Ndipo alipoanza kumtukana, ndipo vijana wengine wakapatwa na hasira, kwa nini mwenyekiti wa kitongoji anatukanwa? Na vijana kweli walimshambulia, kwa maelezo yake walimshambulia, lakini mwenyekiti wa kitongoji hajamgusa huyo kijana kwa maelezo yake. Sheria inasema mtu akitukana atapelekwa kwenye vyombo vya sheria, atachukuliwa hatua za kinidhamu, kupelekwa kituo cha polisi na mahakamani, ikiwezekana kibainika na kupata adhabu yake. Haturuhusi, wao ni wahalifu kama wahalifu wengine. Haturuhusu uvutaji wa bangi wala ulaji wa mirungi pamoja na matusi, haturuhusu. Sitegemei kama kuna kiongozi yote anayesimamia uhalifu. Kwanza kiongozi, sisi viongozi kazi yetu kuzuia uhalifu na kuwa unahakikisha kwanza eneo lako kama kitongoji kinakuwa salama na hususan kwa kijiji kizima kinakuwa salama. Sitegemei kama yule mzee anaweza kafika hivyo, kwa sababu ni wao wao ndio waliomchagua. Mimi niseme tu kwamba huyo kijana kwanza amefanya kosa, lakini hatua za awali zimeshaanza za kuzuia uhalifu usiendelee, kama vile wamechukua P3 kwenda kituo cha afya na kuja kituoni. Na mimi nimechukua hatua kama mwenyekiti wa kijiji cha Magugu kuhakikisha namuita yule mwenyekiti wa kitongoji na kukaa naye kuhojiana akiwa na katibu wake, na baadhi ya mashuhuda nimeongea nao kwamba mwenyekiti wa kitongoji hakuhusika, ila vijana walichukizwa kutokana na yale mazingira. Yale mazingira ni mazingira wanauza pombe za kienyeji na nini, ni Changanyikeni Ngarenaro, nyinyi mnaifahamu. Kwa hiyo Ngarenaro ya Babati, Ngarenaro ya Magugu, Ngarenaro ya Arusha ni maeneo eneo lote kiitwa Ngarenaro ni Changanyikeni. Kwa hiyo ni vijana wamechukizwa tu, lakini mimi naamini kwa maelezo ya mwenyekiti, maelezo ya baadhi ya watu, mwenyekiti wangu hajahusika kupiga. Ili nikwambie kwanza, ile tukio ni la mtu mmoja, sio vijana wamezoea kutaniana. Hapakuwa na utani hapo, na aliyopigwa ni mtu mmoja. Ungekuwa mpigwa vijana wengi tungezungumzia hilo swala, lakini yule bwana, mimi kwa taarifa nilizonazo kama mwenyekiti wa kijiji cha Magugu, yule kijana ana historia ya ukorofi. Kwanza niwaambie, japokuwa mimi hata kwa sura sasa hivi simjui kwa taarifa ninazozipata, lakini mimi nikuhakikishie kwamba mwenyekiti kwa maelezo nayepata hakuhusika. Hata jana nilikuwa nimeongea na ndugu yake moja, anaambia mwenyekiti, umeongea na yule bwana, hii hali inakaaje? Sasa sikujua alikuwa na maana gani, lakini tuseme tu ukweli, kwa mzee kama yule, labda kama hujamuona kwa umri wake, huyu ni kijana unayemuona alisimama pembeni, yule ni mzee kweli kweli. Sitegemei kama kuna kijana yoyote mzalendo atakayekubali kumtukana yeye.